Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mchongo mzima ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Adventure247 TV kule upande wa YouTube, lakini vile vile unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile usiache kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na nataka kufollow back. Leo niko maeneo ya Tabata Bima, bado naendelea kupiga hatua. Juzi nilikuwa Segerea, lakini leo nimesogea sogea mpaka hapa Tabata Bima, na mada kuu ambayo tumeweka mezani ni kuhusiana na wawakilishi wa kimataifa wa michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Tunawaona wakifika katika hatua ya makundi katika michuano hii ya kimataifa. Yanga anacheza dhidi ya Al Hilal ya Sudan, lakini Simba Sports Club yeye anaenda kukutana na Diagosto kutoka Angola. Je, tunaona wakifika katika hatua za makundi na vile vile kuwakilisha tena hizi timu nne katika michuano itakayokuja. Mimi sina mengi ya kuongea, nao mashabiki hapa nao watazungumza au watatoa taswira yao, watatoa tathmini yao katika timu zao hizo. Je, wanaziona kuelekea katika hatua ya makundi? Nimesema nianze na nani ndugu yangu? Bwana, mtu wa Yanga umepewa baraka za kwanza kabisa.
Shukrani.
Yanga Afrika.
Young Africa.
Wewe ndo mtu ambaye bingwa sasa hivi, lakini vile vile ndo unashikilia mataji yote matatu hapa, Yangao, FA pamoja na ligi kuu, na la mwaka huu la Ngao tena amechukua.
Manne na mwaka huu.
Kwa hiyo unatetea vikombe viwili mpaka sasa hivi.
Natetea viwili mpaka sasa hivi.
Unaiona Yanga ikienda kumpindua Al Hilal ya Florent Ibenge?
Bila shaka.
Isogeze mic nikusikie vizuri kidogo.
Bila shaka, bila shaka.
Mimi naomba kutambua kwa majina yako kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Hassani.
Hussein Hassani.
Almaarufu naitwa Hassani. Niko hapa Tabata Bima.
Bwana, Al Hilal atachomoka hapa kwa Mkapa au ndo vile watu wanasema kwamba mnapigwaga nje ndani kama Rivers kipindi kile alipopigani nje ndani, na Al Hilal anaweza kafanya hivyo hivyo?
Unajua yaani bila shaka, bila doubt kwamba Yanga msimu huu kwamba bila shaka kwa Mkapa tunamfunga bila wasiwasi. Na pia hata kwake kule tunamfunga bila wasiwasi pia. Kwa mimi kwa timu yangu ya Young Africa naipa kipaumbele sana kwamba tunaenda makundi bila wasiwasi.
Al Hilal lakini ameonyesha ujasiri mkubwa sana, amefanya usajili kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji ndani. Hilo kwako alikuogopeshwe?
Mimi kwa tukiangalia takwimu kwa za Al Hilal na tukiangalia takwimu za Yanga sasa hivi kwamba mimi naipa credit Yanga kwa sababu ukiangalia kwamba Al Hilal na Yanga kwamba si mara ya kwanza kucheza sasa hivi, kwamba hata kuna mechi kama tano za nyuma washakucheza, lakini ukiangalia historia zao Yanga amemfunga Al Hilal zamani.
Wanasema zamani hiyo, sio sasa hivi.
Okay, sawa, haina shida pia, lakini pia tunaangalia sasa kikosi cha Yanga na kikosi cha Al Hilal jinsi kilivyo sasa hivi, kwamba tuna wachezaji ambao ni wachezaji ambao ni experience kwa mashindano ya kimataifa. Tuna Mayele ambaye ni mfungaji bora sasa hivi wa Afrika, ana magoli 6 mechi 2.
Magoli hayahesabiki yale wanasema yale.
Sawa, tunasema hatua za awali, tunasema hatua za awali.
Magoli wenyewe wanasema mmemfunga zalani zimu.
Tunasema hatua za awali, hatua za awali.
Sajili wenyewe bilioni 7 akatumia mwenziwe kuliko Al Hilal bilioni 7.
Haina shida, hata kwamba haina shida, haina shida, Mayele ni mtu mwingine. Yaani tusema kuhusu ufungaji, Mayele mtu mwingine kwamba ametufungia hata pia hao watani zetu, ametufungia ngao ya jamii, ndio mechi ya kwanza kushinda Mayele alimpiga mtani hapa. Mechi ya pili tena juzi hapa amempiga 2-1 Mayele.
Kwa hiyo unaona hiyo ni nguvu kubwa ya kwenda kumfunga Al Hilal.
Kwa hiyo kabisa na hata Mayele pia mimi nikiangalia kwamba kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, experience player ambao wako sasa hivi na uongozi wetu jinsi ulivyo sasa hivi na hamasa ya wachezaji ya mashabiki jinsi tulivyo sasa hivi, mimi na imani bila shaka Mungu atujalie inshallah mwezi wa 10 tarehe 8 tunamfunga Al Hilal bila shaka.
Tarehe 8 unaenda kukutana na Florent Ibenge, ni mtu ambaye anawafahamu vizuri sana watu ambao umewataja hapo. Fiston Kalala Mayele amemfundisha, anamjua kabisa.
Ya.
Yannick Litobo Bangala ni mtu ambaye ameitwa katika timu za taifa na Ibenge alikuwa timu za taifa.
Kabisa.
Juma Shaban Soda Bemba anamfahamu vizuri.
Kabisa.
Kina Lomalisa hao ndo usiseme, anawajua vizuri kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Hauoni ni mchawi ambaye yuko kule anaifahamu vizuri Yanga na anaweza kuidhibiti?
Yaani baza kwa hiyo fact mimi ambayo uliongea, mimi naona kama Yanga ndio watakuwa benefit kwa sababu unajua wale wachezaji ndio watakuwa wanamjua mbinu za kocha jinsi zilivyo, kwamba huyu kocha anaingia na mbinu hii. Sisi kama wachezaji tunafanyaje? Tuingie kwa mbinu hii. Kwa mimi na imani kwamba wachezaji wa Yanga ambao wamefundishwa na Ibenge, mimi naona ndio watachukua hiyo kama fursa kumpiga Ibenge.
Kwa hiyo unaona Yanga ikivuka hatua inayofuata na makundi mtaingia.
Bila shaka. Bila shaka.
Mimi naomba mchague shabiki yote wa Simba hapa ajibu hizo hoja zako kupitia yeye na Simba yake sana zidi ya Diagosto.
Mimi shika baza.
Wewe sasa utakuwa mwenyekiti.
Shika baza.
Mpe basi mshabiki wa Simba hapa.
Anaogopa, tumeona anaogopa.
Shabiki wa Simba anaogopa?
Huyo hapo bana.
Wanaogopa timu yao.
Bwana Florent Ibenge, jamaa amesema kwamba hatopindua hapa, yani atapiga nje ndani, ataenda hatua makundi. Diagosto ambaye mnakutana naye ni timu ambayo imefanya vizuri sana nchini Angola. Ni timu ambayo ina mashabiki wengi, wanasema Ukienda Angola, De Agosto ni kama Yanga na Simba. Yaani ni timu ambayo ni kubwa, majanti wa Angola kule. Zidi ya Nyasa Big Bullet umeonyesha mpira mzuri, umepiga Simba hapa kwa Mkapa 2, umepiga kule za Malawi 2. Unaona kwa De Agosto ikaenda kutokea yale ya Nyasa Big Bullet.
Pengine kuliko vile.
Isogeze hii ni Pengine kuliko vile.
Pengine kuliko vile kwa sababu De Agosto tumeona kwa Azam nafikiri si Namungo.
Kwa nini? Namungo.
Namungo kascore. Kwa uzoefu wa Yanga hakuna sababu kwamba isiscore. Kwa sababu ni timu ambayo hata kama zamani ilikuwa na historia, sio sasa hivi. Sasa hivi timu ya kawaida sana. Kwa hiyo mia mia manake hapo anapita tu, anapita.
Simba Sports anaenda hatua makundi.
Hakuna kizuizi.
Msimu jana Galaxy Jwaneng ni mtu ambaye alikuja kutia doa katika mbio zenu za kuelekea katika mambo yenu ambayo mnafanya kila siku.
Ndio.
Lakini Jwaneng akaja akafanya balaa, mwisho wa siku kwa Mkapa yakatokea kutokea.
Of course.
Msimu huu kwa nini unahisi kwamba Simba itafanya makubwa ukiachana na matokeo yaliyotokea dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Kwanza kilichotokea hakikutarajiwa, unajua jambo ambalo limetokea tu. Hakuna alotarajia kwamba Galaxy atamtoa Simba. Kwa hiyo lile pia funzo kwa msimu huu. Sidhani wala haitatokea kutolewa tena kirahisi.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, kwema kwema.
Waliopita kuchangia hapo umewasikia vizuri.
Ndio.
Shabiki mmoja wa Yanga, shabiki mmoja wa Simba. Kwa upande wako ni upande gani?
Mimi niko mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga Afrika. Wanasema Al Hilali kwake, nyumbani kwake. Ule uwanja kwanza ni mdogo mdogo hivi. Alafu akijaa wamejaa kweli yani. Matokeo shughuli muimalize hapa hapa kwa Mkapa. Shughuli inamalizika hapa kwa Mkapa kweli?
Bila wasiwasi shughuli inamalizika hapa kwa Mkapa.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Ah, kwa sababu Yanga ana kikosi kizuri sana msimu huu. Wamefanya usajili mzuri sana. Eh.
Lakini mechi za kimataifa mnaonekana kutofanya vizuri mara nyingi.
Ah, usajili wa mwaka jana uliopita tofauti na usajili wa sasa hivi wa Yanga.
Mahela alikuwepo lakini
Ah, japo Mayele alikuwepo lakini kuna wachezaji wengine testi zao zilikuwa hazijafika, walikuwa hawajacheza kama kina Juma Shabani.
kina Lidi Aucho. Kwa hiyo hao ndo nakupa kiburi sasa hivi ya kufanya vizuri wewe.
Na Gaidi Aucho. Ya.
Mechi ya kwanza itapigwa hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Mechi ya pili tena kupigwa Sudani kule.
Ndio.
Wewe unahisi ni magoli mangapi ambayo yanafaa sasa ukiwafunga Al Hilal kule hata mkienda mtakuwa mna pressure?
Yaani huku lazima tuwapige 3-0. Hata kule kana kushinda goli moja au tuko draw tunasogea.
Ila Al Hilal umewaona vizuri katika mechi yao iliyopita.
Ah, ila mimi nimewaona.
Umeona vizuri?
Eh.
Hauogopi?
Ah, haitishi kabisa kwa usajili wao.
Mtani wako unamzungumziaje dhidi ya Petro de Angola, Petro de Agosto?
Ndio.
Mpinzani wako Simba Sports. Unaona naye akipenya?
Simba bwana sasa hivi lazima hata afike hata hatua ya makundi kwa sababu Simba usajili wao tofauti na uliopita mwaka jana.
Unaongea mpira unatia nongwa kidogo.
Ah, mimi naongea kuhusu mpira, si unaona jinsi usajili.
Sio nongwa hizo.
Ah, sio no.
Wanakusikia wenyewe lakini ujue wenye Simba yao huko.
Ndio wananisikia lakini sio wanaiona tofauti na mwaka jana usajili wao.
Kabisa. Nadharia kabisa anaenda kukutoa kwao. Kwa sababu unajua wenzetu wanacheza na falsafa ya mpinzani wako. Wale bwana, ndio maana hatua nyingi wakicheza away wanatafuta kuwa different ya goli moja. Na nadhani kama Yanga atapata matokeo ndani ya goli 2-3, anaenda anavuka.
Mimi nilikuwa nataka nichangie pale ambapo uliposema kikosi cha Yanga unakionaje.
Yeah. Wewe shabiki wa Yanga yani.
Mimi shabiki wa Simba.
Shabiki Simba Sports. Sasa twende kazi.
Kwa upande wa Yanga wana timu nzuri kimuonekano ukiangalia. Kuanzia mechi ya ufundi mpaka timu kwa ujumla. Ila wanakosa kitu kimoja, unaona? Kimataifa hawana uzoefu wowote. Kwa hiyo wanapocheza kimataifa wanakuwa kama na uoga fulani. Tofauti na Simba anapocheza. Simba anapocheza kwanza anajiamini. Lakini nyingi wanapopangwa Simba wanaijua kwamba hawa watu ni yaani hawa watu ni sio wa kuwatania. Kwa hiyo wao wenyewe wanajipanga pia wanaogopa. Kwa hiyo Yanga bado ana kale ka uoga fulani. Ana timu nzuri ila ana kale ka uoga fulani. Ndio maana hata mechi nyingi akicheza taifa hapo Yanga huwa hafanyi vizuri. Huwa anafanya vizuri akienda nje.
We jinsi ambavyo nimekuelewa, umeenda kwenye mazoea. Kwa nini umewazoea Yanga? Yaani kwa sasa hivi Yanga jinsi ambavyo unawaangalia, umesema wana kikosi kipana. Kwa nini hawapi nafasi ya kufanya vizuri katika hiyo michuano?
Cha kwanza ni uzoefu. Hawana uzoefu wa kutosha. Wana muda mrefu katika kimataifa hawajafanya vizuri. Hilo la kwanza ambalo linawaangusha. Kwa hiyo kwa timu ambayo nakutana nao nawapa 40%.
Jamaa ametoa 50 huko.
Mimi nawapa 40.
Umewashushia. Kwa nini umewashushia?
Nimewashushia kutokana na nilipokuambia ukilinganisha na mpinzani wake. Ndio uzoefu wako tofauti. Kwa hiyo mpinzani wake kidogo ana nguvu kuliko yeye.
Twende kwa upande wako wa Simba.
Unaionaje Simba yako katika hii hatua kabla kuelekea hatua ya makundi
Simba kama nilivyotangulia awali kusema, hata kama angekuwa na kikosi kibovu, yule mpinzani wake anayepangwa naye pia ataingia hofu, kutokana Simba ameshajijengea image fulani ya Afrika ya kufanya vizuri kiasi kwamba hata kama akiwa kikosi kibovu bado atafanya vizuri.
ya kufanya vizuri?
Angalia msimu uliopita mashindano ya ndani Simba tumeona kuperform.
Hivi ukicheza ukiongea huku huku na utapatia sawa, utampa jamaa ushindi wa kawaida.
Napatia tu, haina shida.
Twende kazi.
Umeona msimu uliopita Simba alikuwa ana kikosi cha kawaida tu, lakini kimataifa alifika mbali, lakini ndani mwangalia alikuwa anahangaika.
Lakini Jwaneng Galaxy alikuta Simba ikiwa imeimarika. Simba imetoka robo finali ya michuano ya kimataifa kwa maana Champions League. Akaenda kutolewa na Jwaneng raundi hii kama raundi hii ambayo tunaenda kukutana nayo sasa hivi. Simba ndo alitoka hii. Kwa nini sasa hivi unasema kwamba Simba ana kikosi kizuri na vitu kama hivyo?
Kilichotokea kwa Jwaneng ni kama kilichotokea kwa Odisogo. Ni kudharau, yani kudharau, yani kuona kwamba tushamaliza mechi.
Diagosto amezarau
Yani ni kwamba vipi? Tulishashinda kule 2-0.
2-0.
Kwa hiyo mentality ya wachezaji kichwani kwamba waishajua hii mechi tushamaliza. Wale walikuwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo walikuja hapa kupambana kufa na kupona. Hicho ndio kilichotuangusha. Kwa hiyo kwa sasa hivi wachezaji washajifunza vitu vingi. Washatolewa timu ndogo mara mbili, Udi Congo na wale Jwaneng washatolewa. Kwa hiyo hawawezi kufanya ule ujinga ambao waliofanya kipindi kile. Kwa hiyo Yanga bado kuna vitu vya kujifunza. Kwa hiyo mpaka tolewe mara mbili mara tatu ndio
Kashatolewa mara nyingi sasa. Kwa nini sasa usimpe nafasi sasa?
Mara nyingi tu, mara nyingi.
Kashatolewa mara nyingi tayari. Kwa nini sasa usimpe nafasi?
Yaani mpira sikai kiasi hicho, yaani sikai kiasi hicho mpira.
Ndugu yangu nikusikia naye kidogo mawili matatu, na najua ni Simba Sports vile vile.
Mara nyingi. Sikai.
Kweli anaongea bwana yako sawa sawa au kuna sehemu kidogo amepinda?
Kwanza kabisa niongee. Yaani sisi katika taifa sasa hivi nzima ndani upande wa Tanzania Premier NBC. NBC sisi tuna umimi.
NBC tuna umimi, yani umimi ukoje huo?
Umeelewa? Umimi ukoje? Yaani sisi tuko tayari kuwapa shavu makocha wa nchi nyingine tofauti na makocha wetu wazawa.
Wazawa.
Umeelewa?
Wasema wazawa wanaogopa.
Wazawa waogopa. Umeelewa? Ndio maana timu zetu zinashindwa kufanya nini? Kwa sababu mzawa anajua timu, anajua Tanzania wakoje.
hapa ndugu yangu.
Umeelewa? Wachezaji wake wako wa Tanzania nani na nani nimpange na nani na nani nimpange. Sasa wewe unataka kumchukua timu mtu mzungu kutoka nchi za nje. Unakuja kumweka Bongo.
Wewe sasa wewe unanongwa na wazungu wewe.
Sio nungu anazungu, napenda naongea kitu cha ukweli. Umeelewa? Kisio kama nongo na wazungu. Sasa wewe brother, umeelewa? Wewe utabata uishi. Mimi naishi Tabata. Unachukuliwa wewe unakuja tu kwa mwenyekiti wa Tabata. Inawezekana hiyo? Wanataka kujua wananchi wako.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio ni mada yangu mimi hiyo, umeelewa?
Lakini si taaluma, kocha taaluma.
Ila ndio nasema hivi, huo ninakuwa ni umimi. Umeelewa? Makocha sisi tunao. Kama ukimwangalia Mgunda, Mgunda ni kocha.
Hapo sasa nilipokuelewa wewe ndugu yangu, umezunguka hilo uje kumsifia Mgunda. Msifie.
Sio kumsifia tu Mgunda. Sio kumsifia tu Mgunda. Mgunda ni kocha. Sema sisi kinachoshinda sisi uvumilivu hatuna. Kocha akipigwa mechi moja, mechi ya pili anafukuzwa. Umeelewa? Hiyo inakuwa sio mpira upo hivyo.
Mgunda unamwamini anaweza kuvusha katika hatua hii?
Mgunda namwamini. Tena namwamini asilimia nyingi sana.
Na anaweza akakupa ubingwa wa Tanzania bara.
Anaweza akatufikisha hata finali, ila ubingwa wa Tanzania bara bado sijajua, ila finali anaweza akatufikisha.
Anaweza akafikisha
Umeelewa? Na sisi tunataka angalau hata tufike finali.
ya Champions League na Mgunda.
Tukishafika finali na Mgunda asilimia 100 kwa 100 na Tanzania.
Sikia swali langu. Finali na Mgunda.
Yeah.
Naona amini.
Anaweza akatufikisha Mgunda. Mgunda ni kocha.
Mgunda ni kocha.
Mgunda ni kocha kwa sababu kuna mechi zake nyingi sana nimeziangalia. Umeelewa? Ana perform vizuri. Na tangia Mgunda kagawa timu hajawahi close. Umeelewa? Yaani zote amewin. Hajawahi kupoteza hata mechi moja. Zaidi tu ya ile sare ya 2-2 na KMC.
Kwa hiyo jinsi ambavyo umeongea hapo, umempa nafasi Simba kwenda hatua makundi na Diagosto.
Yeah. Yeah.
Yanga
Kwa upande wa Yanga bwana wanajisahau sana kwenye mabeki. Ila kwenye mbele kule nisiongee uongo bwana.
mbele wako vizuri.
Mimi bwana ni Simba lakini kwenye mbele kule nisiongee uongo, Yanga wako.
Mchezaji gani wa Yanga ambao unamkubali kwa sababu ukikaa hivi hata akilini kwako anakuja tu, yani anakuja.
Mimi bwana namkubali mdogo Faisali. Umeelewa? Huyo Faisali namkubali sana.
Na anajua.
Jambo la kwanza Mtanzania mwenzangu, na pili namkubali Aziz Ki.
Wewe ni Utanzania unao sasa.
Jambo la pili namkubali Aziz Ki. Aziz Ki ndio bonge la mlishaji na bonge la player.
Mara kwanza nilipofika hapa kuna mmoja ya mchezaji akasema kwamba ni mchezaji ambaye
Chanani.
Amuoni yeye, yani mchezaji mzuri lakini mpaka sasa hivi hajaonyesha chochote bado, ana bao moja tu mpaka sasa hivi.
Ndio maana nikasema Tanzania sisi tuna umimi. Ukitaka uangalie kama umimi upo, angalia timu ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars kuna Yanga, yani kuna Yanga, Azam na Simba tu. Kwani wachezaji katika timu ya Tanzania NBC hamna wachezaji wengine wa kuweka zaidi ya timu ya Yanga, Azam na Simba?
Wapo wengi.
Inawezekana kweli kama hivi? Ndio maana nikasema Tanzania tuna umimi.
Tumalize hapo.
Player wapo.
Tupige nyundo ya mwisho sasa. Kwa hiyo Yanga, Simba pamoja na Azam unaziona katika hatua ya makundi.
Azam hatua hii anaweza kafika akatoboa. Ila hatua ijayo simpi hata 100%.
Hiyo hatua makundi.
Ila hatua hii anaweza akatoboa. Ila hatua ijayo simpi hata asilimia. Azam ana mtindo wa kujisahau. Wachezaji wake kupoteza mpira hawezi kwenda kuchukua mpira fast. Yaani hawakuwa na mtindo wa kujisahau Azam.
Kwa hiyo Yanga na Simba wamewapa nafasi.
Yanga na Simba nimewapa nafasi.
Ila Azam hapana.
Azam sijampa nafasi hata kidogo.
Swala la makundi ni kawaida na naamini kabisa kwa chama nililokuwepo sasa hivi ni uhakika yani. Sio kujaribu.
Kwa nini unajibamba faa hivyo?
Anajimamba kwa sababu na uhakika na timu iliyokuwepo, pia vile vile watendaji waliokuwepo pale, uongozi kwa ujumla wote na imani nao.
Afisa habari mmempokea vizuri?
Bila shaka kapita bila kipingamizi.
Anaweza kupambana kina Ahmed Ally yule?
Na imani kwamba waliokuwepo pale juu wana uhakika na ndio maana wamemweka pale.
Wanasema watu kashindwa Manara kwa Ahmed Ally.
Manara hajashindwa, isipokuwa kulingana na sheria za mpira yaliyotokea, uongozi umeamua, hatuwezi kupinga. Ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Kwa hiyo sio kama kashindwa, hapana, ile ni sheria ya michezo.
Subiri sasa, mfano wewe sasa ndo Nabi sasa hivi.
Yeah.
Nabi sasa hivi.
Ndio.
Unahisi sehemu gani pale kuna mapungufu yani, au sehemu gani ambapo panaweza pakateleza mechi dhidi ya Al Hilal ukaparekebisha fasta? Maana kuna watu hapa wameniambia kuna sehemu zao ambazo wanahisi Yanga haifanyi vizuri kila mwaka na msimu huu bado vile vile imejirudia vile vile. Wewe unahisi eneo gani ambalo wamelizungumzia hao?
Unajua nisiwe muongo kwamba nikisema ni neno fulani ambao wamezungumzia wenzangu kwa sababu nilikuwa sipo hapo, nitakuwa nadanganya, isipokuwa nitajaribu kuangalia mimi kwa uwezo, kwa uelewa wangu mimi kulingana na upenda mpira na nishakupitia japo kwenye vilabu vya mchangani huko, ila kwa uelewa wangu mimi sana sana nitaangalia sana sana katika eneo la center back kidogo ndo naona kuna shida
Isogeze nikusikie. Unataka usweke? Ndo analitaja hilo ndugu yangu. Kwa hiyo Yanga ana wasiwasi hapo.
pale kidogo kwenye eneo la center back.
Anarekebisha vipi?
Sasa hapo itategemea sasa, kwa sababu sana sana
Chuma
ingekuwa mimi ni Nabi ningeomba sana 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 Ligi ya Ucho awepo, kwa sababu naona atasimama zaidi katika eneo la kiungo mkabaji.
yaani hii imefungwa
Kwa hiyo ataweka zaidi, atasaidiana sana na eneo la center back. Nadhani mapungufu kwa kiasi kikubwa sana atakuwa yamepungua. Lakini tofauti na hapo, kama itakuwa kwa ukuta tuliokuwa nao, alafu kama mtu kama Ligi ya Ucho atakuwa hayupo kwa jipi peke yake, sina imani sana.
Watani wako unaonaje? Wanaweza kapenya?
Aisee, watani kiukweli kabisa kwa upande wa watani wao walie tu. Walie, yani na imani kabisa kwa chama lile. Tunaenda kuchukua dunia nzima itakuwa haijawahi kufanya kitu kama hicho, kwamba kuchukua unbeaten mara mbili mfululizo.
Yaani na msimu tena unbeaten.
Na uamini uwezo wa timu yangu.
Wanasema watu wanakujua sasa hivi vizuri yani.
Sawa, hata kwani si ndo vizuri? Kujuana ndo vizuri. Unaponijua, unapokuja kwa namjua, na mimi ndipo ninapokubadilikia. Wewe unanijua? Wewe unanijua?
Wanasema Azam katingisha kidogo.
Sawa.
Umetembelea mikono.
Kwani kwa swala hilo hapo tunaongelea hapo, ukiongelea swala la Azam kutikisa, hilo ni swala kwa sababu siku zote mashabiki lazima tuongee hivyo.
Azam sio
Lakini uhalisia kwamba timu, walimu huwa wanajua wanachokifanya. Umeona? Naomba waambie mashabiki wa Simba, kuna kauli moja Uswahilini huwa tunaongea, mchawi mchukie, ila sifa yake kulikuwa na ungo mpe. Si utakuwa unanielewa ninachomaanisha?
Mchawi
Mchawi mchukie kwa matendo yake, ila sifa yake kulikuwa na ungo mpe, kwa sababu teknolojia wewe huna.
mpe una,
Kwa hiyo hawa Yanga wataichukia tu, lakini sifa kwamba iko vizuri, wacha tugee waongee ukweli.
lakini sifa ya kuwa na ungo.
Iliingia hatua hiyo robo finali mwaka 98, wao walikuwa hawajui. Umeona?
Kombe gani?
Masuala ya kombe gani haijalishi.
Bwana, kutoka hapa katika kijiwe cha wadau wa michezo hapa Tabata Bima ndio nilipokita leo hapa Kapitano na uza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama kabisa zile za Adventure247 TV. Lakini unaweza kwenda upande wa YouTube napo kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kauli yetu sisi tunasema we make ideas work, kwa maana tunageuza ile idea yako kuwa kazi na tunaifanyia kazi. Kama unavyotuona hapa tupo kijiweni na tunafanya kazi na mambo mengine yote yanaendelea. Kutoka hapa Tabata Bima mpaka wakati mwingine, chao.